Manyanga yenyewe, kuna manyanga kama hivi.
Tusiwe na hofu katika kuanzisha miradi, kwa sababu tunategemea kanisa la baadaye au kanisa letu la sasa liwe linajitegemea. Tusisubiri kupata wafadhili kutoka nje, kwa sababu hata wafadhili na wenyewe wanafanya kazi ndio wanatufadhili. Kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo, ni padre wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria lililopo hapa Dodoma, lakini pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Swaswa, pia ni dekano wa dekania Mtakatifu Petro Mtume. Mimi kama paroko wa parokia hii nipende kutoa maelezo mafupi kuhusu ukumbi mpya ambao umezinduliwa katika parokia yetu, parokia Mtakatifu Petro Swaswa. Ukumbi kwanza unajulikana kwa jina la St. Peter's Multipurpose Hall. Hilo jina lina maana ya kwamba ukumbi huu wa Mtakatifu Petro ambao ni mali ya parokia ya Mtakatifu Petro unatumika kwa mambo mbalimbali. Unaposema multipurpose hall, maana yake inaweza kutumika kwa vitu mbalimbali. Inaweza kutumika kwa mikutano, semina, sherehe, maadhimisho ya misa takatifu, makongamano na mengine yote. Cha msingi liwe ni jambo jema ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, linaweza likafanyika katika ukumbi huu. Na pia ukumbi huu hauchagui dini wala dhehebu, upo kwa ajili ya watu wote kuutumia, hata wakiwa ni wenzetu wa dini nyingine, hata wakiwa ni wenzetu wa madhehebu mengine, wanapenda kuutumia, wanaruhusiwa kuutumia. Na ukumbi huu umejengwa kwa michango ya waamini wa parokia Mtakatifu Petro. Hakuna fedha yoyote iliyotoka nje au kwa wafadhili kama wengi wanavyoweza kuzania. Walipoona ukumbi huu umejengwa kwa muda wa mwaka mmoja tu, kujua ni kwamba labda kuna ufadhili kutoka nje, lakini ni michango ya waamini na chini ya usimamizi mzuri kutoka katika viongozi wote wa parokia hii, nikiwemo mimi kama msimamizi mkuu. Basi tumeweza kukamilisha jengo hili na tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2021, siku ya Christmas, Baba Askofu Mkuu alikuja na kuzindua ukumbi huu rasmi, na sasa umeanza kutumika rasmi. Tangia ukumbi ulipozinduliwa tarehe 25 mpaka leo hii tarehe 14 mwezi wa kwanza, ukumbi umekwisha tumika kwa mambo kadha wa kadha. Kwanza kuna muumini mmoja alifanya sherehe ya mtoto wake wa kipaimara katika ukumbi huu kwa bei nafuu kabisa, lakini pia tuliadhimisha misa ya watoto mashahidi tarehe 28 mwezi wa 12, watoto wa dekania nzima ya parokia yetu ambayo ni parokia ya dekania yetu ambayo ni parokia 8 zinazounda dekania hii. Kwa hiyo watoto wa parokia 8 walikuja na tukaadhimisha misa kule, na baada ya misa kukawa na michezo mbalimbali pale. Kwa hiyo watoto pia waliweka baraka zao pale na tulisali sala maalum na watoto ya kuombea ukumbi wetu uweze kupata watu wa kutumia. Lakini kwa namna ya pekee kabisa leo hii tunapozungumza, ukumbi huu umeanza kutumiwa pia na serikali. Leo kuna mkutano unaoendelea pale wa TAMISEMI ambao unajumuisha maafisa elimu wakuu wote katika mikoa yote Tanzania wamekuja hapa. Mkutano huu umezinduliwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika mkutano huu, na mkutano huu unafanyika siku ya leo Ijumaa na utafanyika pia tena siku ya kesho Jumamosi. Kwa hiyo kwa tukio kubwa la kwanza katika ukumbi wetu ambao wamekodisha ukumbi huu serikali ni siku ya leo tarehe 14 na kesho tarehe 15. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ukumbi umeanza kufanya kazi na umezinduliwa na mkutano mkubwa wa kiserikali. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu anabariki ukumbi huu, utapata watu wengi wa kuutumia. Ukumbi huu wa St. Peter's Multipurpose Hall, watu wakiwa wameketi kwenye vikao kama sio sherehe, wanaweza wakaketi watu 2,000. Lakini watu wakiwa wameketi kwenye sherehe pamoja na meza na viti, wanaweza wakaketi watu 1,000 katika ukumbi. Kwa kweli ukumbi wetu hauna gharama kubwa sana, pamoja na kwamba ni ukumbi ambao una mambo mengi, umejitosheleza. Nitaje kwanza tu sifa za ukumbi huu. Ukumbi huu kwanza ni mkubwa, una nafasi ya kutosha, una hewa ya kutosha. Ukumbi huu una huduma mbalimbali.
Na huduma ya kifedha zinapatikana hapa hapa kwenye ukumbi, na huduma ya chumba cha maharusi, kwa mfano amekuja maharusi wanafanyia sherehe yao hapa, kuna chumba maalum wakitaka kukitumia kwa ajili ya mapumziko ya siku hiyo, honeymoon, kipo. Una ofisi za kutosha, una chumba cha mgeni rasmi kama ana mkutano, una huduma za vinywaji hapa hapa kwa bei ya jumla kabisa kama inavyopatikana sehemu nyingine yote kwa bei ya jumla. Una huduma za picha mtu akitaka, kuna studio iko hapo pia, picha zote za mnato na picha za video. Una huduma nyinginezo nyingi. Kwa hiyo ukumbi wetu pamoja na huduma zote hizo, gharama yake sio kubwa sana. Tunaanza na shilingi 1,500,000, lakini mteja tunazungumza naye kadiri ya uwezo alionao tunaweza tukampunguzia, lakini walau mpaka 1,000,000 mwisho kwa mazungumzo. Lakini tunaanzia 1,500,000, 1,200,000 mpaka 1,000,000 kwa mwanzoni. Lakini baadaye kadiri tunavyoendelea kuboresha na huduma nyingine kuongezeka, basi tutaangalia pia gharama ya ukumbi huu kutokana na facilities zitakazokuwepo ndani ya ukumbi. Wanaparokia wengi wamepata ajira katika ukumbi huu. Kwanza huduma ambazo nimesema zinapatikana hapa, waliowekeza wengi katika ukumbi huu ni wanaparokia. Huduma za kifedha, huduma za chakula, huduma za vinywaji na huduma nyinginezo waliowekeza ni wanaparokia. Lakini pia huduma za usafi katika ukumbi, wanaohusika pale wote ni wanaparokia. Huduma za kuhudumia kikundi, kuna kikundi maalum cha kutoa huduma kama kuna sherehe, wakitaka kukikodisha kipo cha vijana na kina jina lake, kina uniform yake. Kwa hiyo vijana pia wamefaidika hapo kwa kupata ajira pia, na nyinginezo nyingi ambazo zitaendelea kujitokeza. Kwa hiyo kwa 95% wanaparokia wananufaika na ukumbi huu moja kwa moja. Kwa kweli katika eneo letu la parokia kuna mradi umeutaja, mradi wa duka au bookshops ya visakramenti, inaitwa St. Peter's Catholic Bookshop and Stationaries. Ni mradi wa parokia pia, na huduma nyingi zinapatikana katika duka letu hilo. Sanamu za watakatifu mbalimbali, mishumaa, vitabu vya aina zote za watakatifu, misalaba, rosari, hostia, divai, mavazi ya misa aina zote yanapatikana katika duka letu hilo, na vingine vingi, vitenge vya watakatifu, vitenge vya wata. Kwa hiyo basi watu wanapokuja hapa hata katika ukumbi unaweza kupata pia hata vitu mbalimbali hapo, zawadi kwa ajili ya wale wanaotaka kuwapongeza kupatikana. Kwa hiyo ni mradi wa parokia pia mwingine. Lakini mbali na huo mradi wa duka pia tuna mradi wa ufugaji. Tunaanzisha mradi wa ufugaji wa nguruwe. Tuna mradi mkubwa wa ufugaji wa nguruwe ambao tumeuanza na unaendelea vizuri. Lakini pia tuna miradi mingine midogo midogo kama mradi wa bustani, mradi wa ufugaji wa sungura na mradi wa kuku na mradi wa njiwa pia. Ningependa tu kuambia wa na parokia sasa na watu wengine wote kwamba hakuna jambo linaloshindikana. Kikusudia kufanya jambo, kimtanguliza Mungu mbele, kila jambo linawezekana. Maya mengi yamefanyika kwa msaada wa sala na tunaona Mungu anabariki katika shughuli zetu tunazozifanya hapa na zinazaa matunda. Hivyo basi tusiwe na hofu katika kuanzisha miradi, kwa sababu tunategemea kanisa la baadaye au kanisa letu la sasa liwe linajitegemea. Tusisubiri kupata wafadhili kutoka nje, kwa sababu hata wafadhili na wenyewe wanafanya kazi ndio wanatufadhili. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye kazi, tuanzishe miradi isimamiwe vizuri. Yote ni kwa ajili ya utumishi. Hatuanzishi miradi kwa ajili ya biashara, tuanzishe miradi kwa ajili ya kujinufaisha, bali tunaanzisha miradi ili utume uendelee. Hata kama tutakosa ufadhili wote, basi tuwe na miradi ambayo inatuwezesha katika kazi ya utume. Maana kazi ya utume inatakiwa iendelee mpaka Yesu atakaporudi. Hivyo lazima tuwe na uhakika wa kwamba utume unaendelea hata kama kutakuwa hakuna msaada wote kutoka mahali popote. Changamoto tunazopambana nazo ni nyingi, lakini hatukukata tamaa. Changamoto mojawapo pia ni ya kifedha, hiyo ni ya kwanza. Sio kwamba fedha zinapatikana kirahisi. Waamini lazima kuwashawishi kwa ushawishi wa hali ya juu waweze kusadiki unachokifanya ni cha maana na kitaleta matunda, ndipo watoe michango.
Maana waumini sio kwamba wanatoa tu michango kienyeji yenyeji, lazima waone kwamba jambo linalosemwa ni lina tija ili tuweze kuchangia. Kwa hiyo wengine wanakuwa bado wana mashaka, hawaamini kama jambo litatokea kweli kama linavyosemwa. Kwa hiyo wanarejea rejea nyuma, lakini mwishoni mwishoni wakiona linakwenda vizuri basi wanajitoa na wenyewe. Kwa hiyo ni changamoto pia. Lakini pia changamoto pia za bidhaa, siku hizi bidhaa za ujenzi hasa vifaa vya ujenzi vimepanda sana bei. Unaanzisha mradi ukiwa umefika nusu, vifaa vya ujenzi vinaongezeka bei karibia mara mbili. Kwa hiyo hata yale makadirio ya mwanzo yanakuwa hayatoshi katika ujenzi. Kwa hiyo inabidi kufanya tena kazi nyingine ya ziada. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo katika swala zima la miradi. Napende kuwashukuruni ninyi watangazaji kwa kuendelea kueneza habari za makanisa yetu, habari za utume, habari za uchungaji, ili basi watu wengi wapate kujua kinachoendelea katika jimbo letu, katika parokia zetu, katika kanisa zima la Tanzania kwa ujumla. Hivyo Mungu awabariki sana, muendelee na utume wenu huo mzuri wa kuinjilisha kwa njia ya habari, maana watu wengine kwa kuona wanaguswa pia wanasadiki. Kama kuna mmoja muumini alishawahi kusema baada ya kuona mazingira ya bookshop na vifaa vilivyoko kule, alikiri waziwazi kwamba sijakosea kuwa Mkatoliki wala siregret kuwa Mkatoliki, baada ya kuona mandhari nzuri ya kanisa. Kwa hiyo alijivunia kwamba yeye ni Mkatoliki. Basi kumbe vitu hivi basi vinawafanya watu wanazidi kuwa na imani. Na ninyi niwashukuruni kwa kusambaza habari hizi. Mungu awabariki sana, niwatakie utume mwema. Tumsifu Yesu Kristo.